Mwaka huu tunategemea tutakuwa na wanafunzi 8,000 na kuendelea. Sasa kati ya 8,000 hao sijui wangapi wanatoka Karagwe, ila najua kuna wanafunzi wengi wangu wanatoka kule, wachache nao wafahamu, lakini sio wengi kulingana na utajiri wetu tulionao. Tulipashwa na kule kuwa tunaonekana Karagwe ni wilaya zinazoongoza kwa kuwa na wanafunzi wengi, kwa sababu uwezo tunao, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Usiondoke, usitoke Kyerwa au nyumbani kuacha familia yako kuja hapa, kaondoka kama ulivyokuja wakati umelipa, chama kimekulipia au mwenyewe umelipa hiyo hela ya kuwezesha kuwa hapa.
Ushirika. Dunia hii katika elimu hakuna mipaka. Kwa hiyo utaendelea kujifunza kadri unapokucha. Lakini pia ni washukuru kwa maana mameneja wa msingi na wenye viti wa bodi tumeshirikiana kutoka pagumu, naona kama tunakokwenda sio pagumu sana kwa sababu ya namna tunakopenya. Lakini pia kwa upekee kabisa nimshukuru Mheshimiwa Mrajisi wetu msaidizi wa mkoa, kwa sababu toka amefika tumefanya kazi kwa ushirikiano mkubwa pamoja na maafisa wake ushirika, na ndio maana naona KDCU na vyama vyote vya msingi tunazidi kuwa moja. Neno langu kubwa la leo, nyinyi ndio mabalozi wa ushirika. Kwa popote ulipo, usikubali mtu akausemea vibaya ushirika. Lakini sisi wenyewe tu wa kwanza kwenye kujilinda dhidi ya matumizi mabaya, na hatimaye jamii ikatuona kwamba pengine tunakwenda katika njia ambazo sio sahihi. Kwa hiyo niwaombe mzidi kuwa wavumilivu, lakini mzidi kushikamana kama tulivyoshikamana katika kipindi cha wakati mgumu, na dhani yajayo yanafurahisha.
Lakini haya yote hayakupatikana bure, ni kwa sababu ya uongozi mahiri wa hawa walioko mbele na ushauri wa wataalamu wetu kuanzia maafisa ushirika wetu na marajisi na mafunzo tuliyopata kutoka chuo kikuu cha ushirika kwa njia moja au nyingine yalikuwa yakiwafikia wakulima, japo sio kwa kiwango hiki. Sasa kwa stage hii mafunzo yatapanuka zaidi, na nadhani kwenye mkutano mkuu tutaandaa program kama itapita, tuone mtachangiaje ili vyama vyote vishiriki.
Kwa majina naitwa Godfrey Mpepo, ni mrajisi msaidizi vyama vya ushirika mkoa wa Kagera. Asante ndugu mwandishi. Kwa ujumla wake, hili jambo la nidhamu ya matumizi au fedha au mali za chama kwa ujumla wake ni jambo la msingi sana kwa upande wa viongozi wa vyama. Na ukiangalia kwa ujumla wake, kusudio la kuanzisha vyama vya ushirika ni kwa ajili ya kuwasaidia wanachama. Sasa kama kusudio ni kuwasaidia wanachama, ni lazima basi waone thamani ya chama chao, hususan kwa upande wa huduma wanazozitoa. Mfano, nimezungumzia sana kuhusiana na kuzingatia matumizi au kuwa na nidhamu ya matumizi ya fedha za chama. Nieleze kwa ujumla wake kwamba fedha zote za matumizi za chama kwanza zinapangwa au zinaidhinishwa na wanachama wenyewe, kwamba bodi ya chama inaandaa bajeti iliyokuwa imepanga, alafu inapelekwa kwenye mkutano mkuu ambako wanachama ndio wanaidhinisha kwamba ziweze kutumikaje. Sasa kumekuwa na kasumba au kumekuwa na tabia kwamba unaweza kukuta baadhi ya vyama au baadhi ya viongozi wa vyama pamoja na wanachama kuwaidhinishia hizo pesa, wanazitumia pesa zote zinakwisha, kinyume na matarajio au kinyume na malengo ya chama. Sasa nimesemea hilo sana kwamba lazima kuwe na nidhamu kwenye matumizi ya pesa, kwamba nidhamu ikiwepo, watu wakitumia pesa kulingana na bajeti zao, pesa zinazobaki zile pale ni lazima ziende kuwasaidia au ziende kuwanufaisha wakulima au wanachama ambao ndio wenye mali ya kile chama. Ziwanufaisheje sasa? Nimesema kwamba zinaweza zikawanufaisha kwa namna mbalimbali, kwamba ile pesa inayobaki inaweza ikawarudia wanachama, aidha wanaweza wakalipwa kama malipo ya pili ngazi ya chama cha msingi, au wanaweza katumia zile fedha kutoa huduma za mashambani. Mfano kwenye mashamba ya kahawa, kuna kwa kipindi inatakiwa mashamba yapaliliwe, yawekewe matandazo yale kwa ajili ya kulinda mbolea na kwa ajili ya kulinda unyevu kwenye mkahawa. Sasa badala zile pesa kutumiwa na wachache ambao ni viongozi wa bodi, ni vema zile pesa zikabaki zikatumika kwa ajili ya kuendeleza mashamba ya wanachama au mashamba ya wakulima, ili siku ya siku kuweza kuongeza uzalishaji au na ubora wa zile kahawa.
Sasa endapo kama kutakuwa na nidhamu ya matumizi, ndipo hapo kwamba mwanzo wa msimu unavyokuwa unaanza pesa zote zinatumika zinakwisha, mwisho wa msimu kunakuwa hakuna kitu kilichofanyika, na wale wanachama wanakuwa hawajapata ile faida halisi au ile dhana halisi ya kuwa wanachama wa ushirika. Sasa ili hata wanachama au wananchi basi waweze kuona kuonja ule utamu wa ushirika, ni lazima yale manufaa ya ushirika waweze kuyapata, kama hivyo nilivyosema kwamba zile faida zinazobaki kwenye chama lazima zionekane ni jinsi gani zinawanufaisha au zinawafaidisha wanachama.